تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Leo kuna jambo nataka niwaambie, na hii ni zawadi yangu kutoka katika visiwa vya Karafuu kule Zanzibar. Sema insha Allah. Nataka niwape zawadi ambayo hata tukiachana hapa muendelee kunikumbuka. Nilikuwa naongea na wenzangu wakasema basi hiyo zawadi ni bora watu wa Mbagala walivyotupokea, walivyotukubali, walivyotushughulikia na kutusimamia, hiyo zawadi utawapa. Kwa hiyo mimi nitaitoa hiyo zawadi. Kabla sijawaambia ni zawadi gani, nisikilize kwanza katika hichi kisa nitakachokupa. Sema insha Allah. Kisa hiki kinawahusu wake zake wawili Mtume. Mmoja alikuwa akiitwa Aisha, mwingine anaitwa Ummu Salama. Katika wakeze tisa Mtume, wanawake ambao walikuwa na nguvu sana na kuitikisa ndoa ya Mtume walikuwa ni hawa wawili, Aisha na Ummu Salama, kwa sababu Ummu Salama peke yake ndo alileta ushindani wa kutisha kwa Aisha, wakati Aisha anatamba kwa wake wote aliowakuta. Kila mtu anamwambia mimi ndio ninayependwa sana na Mtume. Wakimuuliza kwa nini, anasema kwa sababu mimi Mtume kanioa nikiwa mdogo, nyinyi wote mmeolewa, wengine mlikuwa mmeachwa, wengine waume zenu wamekufa, wengine kadhaa, lakini mimi kanioa nikiwa mtoto mbichi kabisa. Mtume alimuoa Aisha akiwa na miaka 9, akakutana naye kimwili akiwa na miaka 11. Kwa hiyo utaona Aisha aliolewa akiwa ni mtoto mdogo sana. Na Mtume alijua hili kwamba Aisha anatamba kwa wenzake. Hata siku moja Mtume alikuwa amekaa ndani kwake, Aisha akamwambia, ya Rasulullah, kati ya mimi na wake zako wengine wote nani unampenda sana? Mtume akamwambia, nakupenda sana wewe kuliko yoyote. Aisha akamwambia, nipe ishara itakayojulisha kwamba napendwa mimi kuliko wengine. Mtume akatoa mkufu fulani vikidani akampa Aisha, akasema hii siri yako nimekupa wewe, sijampa mwingine yeyote. Alipokwenda kwa mama Hafsa, Hafsa naye akamuuliza, mume wangu, kati ya wake zako wote unampenda nani zaidi kuliko wote? Mtume akamwambia, nakupenda wewe kuliko wote. Hafsa akamwambia, nipe ishara ya kujua kwamba napendwa kuliko wengine. Mtume akatoa kidani akampa Hafsa, akamwambia nimekupa wewe, sijampa yeyote. Unajua wanawake wanaishi nao kwa akili tu, au sio Sheikh Kimwe? Nimekusikia ukipita hapa na mimi naunga mkono maneno yako. Kuishi nao kwa akili nyingi tu. Akaenda kwa Zainab binti Jahshi, akaenda kwa wake zake wote, maswali ni hayo na wote akajibu hivyo hivyo, na wote akawapa kidani. Sasa kuna siku moja wakakutana wote, kila mtu sanajua anapendwa yeye peke yake, wakaanza kutambiana. Sasa kila mtu anataka kuonyesha kama anapendwa. Akatoka Aisha, ya Rasulullah, mume wangu we, habibi, nyonga mkaliaini. Wamekaa wote, akamwita majina yake, akamwambia, nataka uniambie kati ya sisi wote hapo nampenda nani zaidi? Mtume akasema, nampenda yule ndompa kidani. Sana hapa wote, na wote hawajui, kila mtu siri yake. Kwa kila mtu anasema, kila mtu anaanza kujishaua shaua. Mtume akasema, nimekupeni nyote na hamjui. Akili tu nyingi namna ya kuishi nao. Sasa mama Aisha na Ummu Salama zilikuwa ni timu zenye kuchuana, kwa sababu Aisha aliwakontrol wanawake wote, alimshinda Ummu Salama kwa jambo moja. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika zamu ya kwenda kulala kwa mwanamke mwingine asiyekuwa Ummu Salama, Mtume ilikuwa ni lazima aingie kwa Ummu Salama japo kusalimia tu alafu atoke. Wakati alikuwa hafanyi hivyo kwa wanawake wengine. Ikiwa leo zamu ya kulala kwa Hafsa, anaweza kwa Aisha asipite. Ikiwa zamu ya kulala kwa Zainab, anaweza kwa huyu asipite, kwa Maimuna asipite, kwa Hindu asipite, lakini ilikuwa kwa Ummu Salama lazima apite. Aisha ikamchukiza jambo hilo, akajiuliza, huyu mtume anafuata nini kule? Yani lazima aingie, kitu Kimezidi kule. Aisha akamtuma mmoja katika vijakazi wake, akamwambia nenda katika nyumba ya Ummu Salama ukanichunguzie mtume anafuata nini katika ile nyumba. Alipokwenda kule, yule kijakazi akamwambia kwamba anachokifuata kule mtume, kuna mkate unaitwa mkate wa mofa na asali. Mtume alikuwa anavipenda sana. Hasara yako mwanamke, unaenda kushinda kwa waganga kwa mwanamke mwenzako, badala ya kuangalia mume wako anapenda nini, umpige nao mwenzako. Hasara yako. Angalia tu mume wangu namshikia wapi, umemaliza. Sasa alichokifanya Ummu Salama alikuwa anampatia, anajua mtume hawezi siku moja kumpita bila ya kula asali, bila ya kula mofa, hawezi. Kwa Ummu Salama akamwambia mtume, ya Rasulullah, hata kama sio zamu yangu, lakini nakuahidi kila siku mofa na asali utapata hapa. Kwa mtume akawa akienda anakula anaondoka. Aisha alipoligundua hilo akamwambia, akaanza kufanya kampeni kwa wanawake wenzake wengine kumtoa Ummu Salama. Akamwambia, sikizeni, nimegundua kwa nini mtume anaenda kula anatupiga bao Ummu Salama. Sasa cha kufanya ni hivi, kila mtu katika sisi kumtoa Ummu Salama. Mtume akija kwako zamu ya kulala kwako, wakati unaongea naye, ziba mdomo, ziba na pua. Alafu akikuuliza kwa nini unafanya hivyo, mwambie nasikia harufu mbaya inatoka mdomoni kwako. Alafu muulize, kwani ya Rasulullah umekula nini leo? Akisema tu nimekula mofa na asali, unaambia basi hiyo harufu ndio inatukera, ataacha kwenda huko. Aisha huyo anapanga mipango. Na kweli mtume akaenda kwa Hafsa, akiendelea, Rasulullah, samani, sio sitaki kufanya lakini hebu sogea kidogo, nasikia harufu mbaya. Nini mke wangu? Unatoa harufu mbaya mdomo. Harufu gani? Sijui, kwani umekula nini? Nimekula asali tuna mofa. Sema basi hiyo ndio harufu mbaya. Akitoa akienda kwa Zainab, hayo hayo. Akienda kwa Hindu, hayo hayo. Akienda kwa Aisha, hayo hayo. Kila anapokwenda anaambia hivyo hivyo. Mtume mpaka akachukia akasema, la, kumbe huyu Ummu Salama ananipa mimi kitu cha kuchukiza ili watese wenzake. Mtume akasema hii asali haifai kabisa hii. Wakati ametamka neno hilo, anakaribia kuiharamisha asali, Allah akamteremsha Jibril haraka, akaja akamwambia, Muhammad, unalolisema ni neno gumu, utakuja kuharamisha asali hapa. Hakuna harufu mbaya wala chochote kinachosikika. Hizo ni hila tu za wake zako. Endelea kupiga asali yako, endelea kupiga mofa yako. Mtume akamwambia, nimewashtukia, nitaendelea kula. Wakashindwa. Mama Aisha huyu, tukio lake lingine ambalo alilifanya la kihistoria, alikuwa na wivu wa kupitiliza, mpaka siku moja Mtume kalala ndani usiku wa manane, analetwa message na Jibril, anaambiwa Allah anakuagiza nenda sehemu fulani kawafanyie dua marehemu fulani, usiku huu wako katika hali mbaya. Mtume akimtazama Aisha akamwona Aisha amelala. Mtume akasema ngoja niinuke taratibu nisimsumbue, niende zangu nikafanye dua makaburini kisha nirudi. Kumbe Aisha alikuwa hajalala. Mtume anainuka, Aisha akasema leo nitakukomesha, yaani unaniacha mimi ndani kwa mke mwingine? Leo lazima nikudhalilishe. Aisha akawa amepania, Mtume ametoka anaondoka, Aisha akaanza kumfuata nyuma nyuma, kamfuata mwisho kamwona Mtume kaenda makaburini, akamwona anaomba dua. Amemaliza kuomba dua, ndo Aisha anakumbuka, mama yangu, nimetoka kwenye nyumba ya mume wangu bila idhini yake. Haya, akirudi asiponikuta nitajibu nini usiku huu? Aisha ikabidi sasa aanze kukimbia spidi kurudi nyumbani. Wakati huo Aisha akashakuwa tipo tipo, akashanenepa, manake Mtume alikuwa akiisha kidogo kidogo. Hata siku moja akataisha kipo kidogo kidogo chembamba, kipotabo fulani hivi. Kuna vimilimili fulani hivi. Raha sio raha. Kuna vimili fulani, kuna watu wameumbika sasa. Kimtazama, ndio maana Mtume akasema almar'atu saliha idha nadhartaha sarratika. Ukitaka kuoa mke mzuri, muoe ambaye kwamba ukimtazama anakufurahisha, yani unasikia raha. Ukikaa ndani unaambia tu mke wangu kaniletee kibiriti, na wala huvuti sigara. Na wewe mama, ukiona mume anakutumatuma ndani, usimtume mwanao huyo, anasikia raha kuona unavyotembea. So naambia kaleta maji ya kunywa, mimi nataka wewe Mwajuma, acha ujinga. Kwani Mwajuma hajamuona? Anasikia raha vile unavyotembea, inda maliki anavyofanya kazi yake, anasikia raha. Wewe upo upo tu. So na wewe ukienda kwa mwanamke, oweni wanawake ambao mkiwatazama na kufurahisheni. So unaoa mwanamke ajulikani anakwenda mbele anarudi nyuma, hajulikani. Yupo yupo tu. Oh, kifaa cha maana ili mzigo ukae sawa, sema inshallah.
Wenye maumbo yao namba 8 tuwape haki zao, sema insha Allah. Kuna watu wameumbika, lakini kila mtu na mtue. Hata ulivyo hivyo kuna mtu anakupenda hivyo hivyo, sema insha Allah. Sema tena insha Allah. Mama Aisha anaanza kujiuliza, narudi vipi nyumbani na aliyakuwa mtume anarudi, nitawezaje kuwahi? Mama Aisha akaanza kukimbia. Wakati anakimbia, hatua moja ya mtume ndio sawa sana Mama Aisha kukimbia hatua 10. Sasa anajiuliza, nitawahi kweli? Mama Aisha wakati anakimbia nyumbani, anaingia tu na mtume anaingia. Sasa kalala kwenye kitanda, pumzi ilisuluka toka kukimbia. Sasa ameema hivi. Sasa mtume akamtazama, akamuuliza, mke wangu unaumwa? Akasema a a. Akamuuliza, umeota ndoto mbaya? A a. Akaambia, na nini? Aisha akamwambia, mume wangu samahani, naomba nikuulize swali. Akamwambia niulize. Akamwambia, kwani mtu akienda makaburini usiku anasoma dua gani? Mtume akasema, wewe ulinifuata wewe. Kwa staili hiyo wewe ulinifuata. Mama Aisha akamwambia, nisamehe swali, nimeshindwa kujizuia. Mtume akamuuliza swali, Aisha, amesha kupanda jini wako anaitwa Karinu? Aisha akastuka, akamwambia, swali, mimi na jini? Mtume akasema, huyo Karinu kila mtu anaye, kwa wote amezaliwa anaye. Aisha akamwambia, swali, lakini na wewe umezaliwa? Akasema ndio. Na wewe unaye? Mtume akasema, na mimi ninaye, lakini wa kwangu amesilimu. Aisha akamwambia, nipe faida ama hasara za huyo jini Karinu. Mtume akaanza kumwambia, huyo jini Karinu, mwanamke yeyote leo wa kibinadamu anapozaa leo mtoto, yani kazaa sasa hivi, huyo jini anafika, kaletwa rasmi kwa ajili ya kumhudumia mtoto wako. Kazi yake jini huyu kumfanya mtoto aweze kuongea, aweze kutambaa, aweze kutembea, aweze kufanya movement ndogo ndogo. Huyu jini ndo anamwezesha. Sasa watu wabaya wakishaona wewe umezaa, akitaka kumharibu mtoto wako anaanza kudili na huyu Karinu. Anadili naye vipi? Anakuja mtu mbaya, yani mchawi, anajipaka vitu fulani mkononi mwake, alafu anasema, shoga, tumekuja kukuona leo umejifungua. Unampa mtoto, anambeba. Akishambeba anajifanya anambusu na kumchumu na kumtunza, kumbe ameshampaka vitu katika mwili wake. Akiondoka huyu mtoto anaanza kupata tatizo la kuanza kulia, analia mchana, analia asubuhi, analia usiku, mnaanza kumtibia tumbo hola, kila mnapomtibia, kumbe ni nini? Yule Karinu miongoni mwa kazi yake nyingine ni kumfanya mtoto aenjoy. Ndio maana utakuta mtoto aliyozaliwa leo hajaanza kuona, lakini kuna wakati utamwona kama anaangalia mahala alafu anacheka cheka hivi. Hamjaona hiyo? Si mshaona hiyo? Wazazi wengi wanadhani mtoto akiwa anafanya vile, utasikia mzazi anakwambia ai, anaongea na malaika. Ndio mnadhania hivyo? Malaika huyo huyo. Hakuna cha malaika. Kama mtoto wako pale anaongea na malaika, maana yake mtoto wako mtume, sasa anasubiri wahi. Hakuna cha malaika. Yule ni jini Karinu ndo anafanya kazi ya kumsemesha mtoto, anampumbaza pumbaza. Sasa yule mtu mbaya akishampaka vitu mtoto wako, yule Karinu akiwa anakuja kucheza na mwanao, anaona mionzi inampiga, Karinu anajua hapa anafukuzwa, anakimbia. Akikimbia mtoto anaanza kuona giza tupu, kwa sababu yule Karinu anakuja na mwangaza wake, anakuja na nuru, ndio mtoto anakuwa anaiona ile nuru, anacheza. Sasa Karinu akiondoka, mtoto hamuoni tena yule Karinu. Sasa ndio kilio, mtoto anaanza kuogopa kwa sababu inakuwa giza kubwa, na hapo wachawi wanaanza kuingiza athari kwa mtoto wako ya mtimbio ya ubongo. Kwa mtoto akili yake inajengeka na hofu, kwa hiyo mtoto anashindwa kujaribu jambo lolote. Ikifika muda wa kutambaa, yule Karinu hayupo, kumbuka, kwa sababu yuko mbali na yeye ndo anamfundisha kutambaa, kwa hiyo mtoto anaanza kuchelewa kutambaa. Ikifika muda wa kuongea, Karinu hayupo, kwa hiyo mtoto anaanza kuchelewa kuongea. Matokeo yake unaweza kupata mtoto aliyechelewa sana kuongea au kutambaa au kutembea, ama asiongee kabisa au asitembee kabisa au asitambae kabisa. Haya yanafanywa na nani? Yanafanywa na wachawi wanapokuja kumuondoa huyu jini Karinu. Sasa mtu mzima unapokuwa huyo Karinu unakuwa naye, yani mimi hapa ni naye na wewe hapo unaye, isipokuwa tu hatujui namna ya kuwatumia. Huyu Karinu ndo kuna sometime anakuletea urafiki. Sasa wachawi wakimharibu ndo anakufanya unakuwa na wivu sana, unakuwa na hasira sana, unakuwa na bubu sana, Maana kuna wengine wanagubu mpaka wanachosha. Ndugu yangu Kimeri kasema wanagubu kwa kweli. Siku moja tulienda sehemu, anakumbuka Sheikh Abdul Qadir, tulikuwa tunaenda kumtembelea ndugu yetu mmoja hivi, tunaenda Kariakoo, mke wake akatoa kopo la perfume limeshaisha, akamwambia mume wangu, hii perfume nililetewa zawadi kutoka Omani, hebu kanitafutie huko Kariakoo, ukipata ninunulie kama hii, mimi nishakwisha hapa. Tumezunguka Kariakoo nzima hatujaipata. Wakatuambia hiyo msisumbuke, ziko Omani huko hazijafika. Yule bwana akaona sasa kopo natembea nalo nini, akalitupa. Akarudi nyumbani, mkewe anamuuliza perfume iko wapi? Anamwambia perfume bwana nimeikosa, na nimeambia tusijisumbue, zinapatikana Omani tu. Mkewe akamwambia sawa, kopo langu la perfume liko wapi? Jamaa akasema nimelitupa. Msala ukaanzia hapo. Mwanamke anataka talaka, kwa nini umetupa kopo langu? Wako hapo na gubu hili, na kuna wanaume wengine wana magubu vile vile. Mwanaume anaingia nyumbani, mke anaanza kutetemeka, huyu bwana amekuja, wewe umeandika, wewe umesoma, wewe umekoga, wewe yani anaanza kwa watoto, baba yake anakuja, shauri, yani kama simba kaingia. Mpaka kuna mwanaume mmoja ilikuwa ile gubu limezidi, yani akiingia ndani, jambo la kwanza anaanza kutafuta hapa kitu gani hakiko sawa, utakuta limesimama ngozi na mbele, liko hivi, likiona hamna kitu linaanza, mbona hujapaka wanja? Ili mzee yani akatafuta sababu. Sikio mwanamke akasema leo nitamkomesha, kila kitu naweka sawa, hapati cha kusema nimuone. Mwanamke akasafisha nyumba, akakogesha watoto, akapika vizuri, akaweka kila kitu. Jamaa anakuja pana kutakia kitu kiko sawa, akaangalia, anatafuta la kusema hana. Akaenda katika meza akamwambia njoo hapa, niliweka mchanga wangu kwa wapi? Eti aliweka mchanga kwenye meza. Yaani shughuli ikaanzia hapo, mchanga ule uko wapi? Ule utoaje? Kuna watu wana matatizo sana. Sasa huyu jini karimu huyu, ukitaka kumalizana naye ili mtoto wako asidhuriwe na watoto kuanzia mwezi mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, mitano na kuendelea hapo, hawa ndio waathirika wakubwa wa ukarimu, kwa sababu hawawezi kumcontrol wala karimu hawezi kuwa control wao. Wao wanachokifanya wanasikilizia tu. Sasa ukitaka kumnusuru mtoto wako na wewe ukitaka kujinusuru, Mtume alimfundisha kitu cha kufanya Aisha baada ya kumweleza madhara ya karimu. Yako mengi sana, muda utaukubali. Karimu ndo anaoleta maradhi hata yale wanaita maradhi ya kifafa. Huyu jini ndo analeta maradhi hayo, na ana mawasiliano na mwezi. Kuna mtu ikifika mwezi kadhaa anakuwa anadondoka chini, utakuja kuambia kwa nini na kwa hivyo. Karimu ni jini hatari sana endapo atabadilishwa, lakini ni jini mzuri sana endapo utaenda naye sawa. Hapa wengi makarimu wenu wamebadilishwa hapa, ndio maana mko shagara bagara tu, hakuna mtu ana mafanikio, hakuna mtu anaendelea. Lakini karimu akiwa yuko sawa, mambo yako yanakuwa super. Leo zawadi nataka kutoa, nataka kila mtu akaitumie nyumbani kwao, akamtengeneze karimu wake. Tuseme insha Allah. Ukatumia kwa watoto wako, hasa watoto wachungeni mapema. Mimi nakupeni siri hivi, mnajua kama kuna watu kabla hujazaa washajua wewe utazaa nani na huyo mtoto atakuwa nani, na akiwa na miaka 40, 30, 20 atakuwa nani, na wameshaanza mipango ya kumfanya mtoto asiwe hivyo unavyotaka wewe. Kuna watu wanaandaa mipangilio watoto kama wanamwona mtoto huyo, mtoto tayari kuna watu wamemkalia chini, au mtoto kama huyo wanampoteza katika njia. Ndio unakuta mtoto maskini ya Mungu alipokuwa nasari anapiga moja, ana darasa la kwanza namba moja, darasa la pili namba moja. Kila anapopanda mtoto anashuka na hapendi tena kusoma, anaanza kuwa mtukutu. Mzazi unakasirika, unamtukana mwanao, kumbe kuna jitu limekaa pembeni lina useti wa mchezo. Leo nakupeni zawadi ya kwenda kuwadhibiti watu wa namna hiyo, sema insha Allah. Zawadi hii inatoka Zanzibar. Zawadi hii kule Zanzibar, kwa wale wenyeji wa Zanzibar, kuna sehemu kunaitwa Mangapwani. Wangapi wanatoka Zanzibar kwa mkono huu? Niwaone. Mangapwani itakuwa mnapajua. Mangapwani kule kuna kisima cha chini kwa chini. Kisima hiki ukiingia mule ndani kuna visima 12 ndani. Visima hivyo toka ardhi na dunia imeumbwa hazijawahi kupigwa na jua. Hayo maji yako mle ndani, maji ya aina 12. Ukiingia katika kile kisima mpaka leo, mpaka sasa hivi serikali wameamua kukihodhi kufanya ni sehemu kama ya kitalii, watu wanakwenda wanachukua mambo yao wanarudi. Mpaka leo ukienda kwenye kile kisima ukiwa na janaba au ukiwa na hedhi, ukaenda pale, ukiingia humo ndani utoki, unapotea humo humo, utoki. Kisima kina maajabu sana.
Kile kisima sisi tulibahatika kuingia mpaka kisima cha 12. Ukiingia chini ni kama pango. Kwa mfano ukiingia hapa unaweza ukaenda kutokezea labda mission kule kama sio karibu. Yaani kisima ambacho unapita chini kwa chini, na ukiingia hapa saa 8 za mchana inakuwa ni kama saa 9 za usiku. Ni giza totoro. Zinatumika zile tochi za watu wanaokwenda kuangalia migodi, migodini, wanakwenda kwenye mashimo ya migodi, ndio zinatumika tochi zile. Sisi tuliingia kule, lengo na madhumuni katika vile visima 12, sio vyote, lazima uwe mtaalamu na lazima ujue. Katika vile visima 12 kuna kisima kimoja ambacho hicho mlinzi wake ni nyoka mkubwa wa ajabu au simba ndani ya hicho kisima. Kisima hiki historia yake pia ilitokea zama za mfalme Sayyid Said, wakati anatawala pale Zanzibar. Mfalme huyu aliibiwa upanga wake wa dhahabu. Ule upanga alikuwa ameuweka nyuma ya kiti chake cha ikulu. Kiti hicho akai yeyote, akai mtoto wake wala mke wake wala yeyote, na huo upanga huwezi kuufikia. Lakini siku hiyo mfalme huyu alikwenda akakuta upanga ule haupo. Mfalme huyu akawatangazia askari wake wote, askari wote wakasema wajui nani kachukua. Mfalme huyu akaenda kwa shekhe mmoja akiitwa Sheikh Hassan, nimesahau jina lake lingine, alikuwa akiishi zama hizo pale Zanzibar. Akaenda akamshtakia, akamwambia nimeibiwa upanga wangu, utanisaidiaje? Sheikh Hassan alipoangalia akamwambia, sikiliza, niletee askari wako mmoja ambaye haogopi, ni mtume mahala akakuchukua upanga wako. Akamteua askari mmoja. Sheikh Hassan akamwambia askari, nenda katika kisima cha Mangapwani, kakae pembezoni hicho kisima, ufike pale saa 6:01 usiku, usije ukafika na dakika 2 wala usije ukafika saa 6 kamili. Fika pale 6:01 ukae pale, alafu utaona kuna msafara unapita. Huo msafara utakuwa unapita unaingia katika hicho kisima, uache msafara upite. Mtu wa mwisho atakayekuja na msafara huo mfate, mpe hii barua yangu. Sheikh Hassan akawa ameandika barua. Yule askari akaenda 6:01 yuko pale, akaanza kuona watu wengine wako juu ya mafarasi, wengine wako juu ya mapunda, wengine kama manyoka yanapita, wanaingia katika kile kisima, wanatokomea huko ndani. Ametulia, akamwona kuna mtu mmoja wa mwisho kabisa anakuja, akamfuata, akamwambia nimepewa barua hii na Sheikh Hassan. Yule bwana akamwangalia, akamwambia sawa, nenda. Naye akaingia ndani ya kile kisima. Asubuhi yake mfalme anauona upanga umerudi sehemu yake. Mfalme anarudi kwa shekhe, anamwambia shekhe, unafanyaje? Upanga umerudi. Akamwambia hao ni majini wanaoishi hapa Zanzibar, walikuibia huo upanga. Kwa mimi niliongea na mkubwa wao ambao wanaishi katika kisima cha Mangapwani. Ukiongea nao wale, kama kuna kitu kimeibiwa watakurudishia, kama kuna jambo unataka basi kama limehusika na majini watalifanya. Katika kile kisima ndio ikajulikana siri, kumbe kisima hiki kuna majini wenye nguvu, kuna majini matabibu wanaishi pale. Kwa watu wakasema tukafanya research, watu wakaingia, anaingia mle ndani. Ukifika katika hicho kisima chenye maji ya dawa, visima viko 12, lakini kimoja ndo kina maji ya dawa ya mambo mengi sana. Ukifika pale, aidha utamkuta simba kakaa pale au utamkuta nyoka mkubwa. Unatakiwa usiogope. Ukiogopa tu imekula kwako. Sisi tulikwenda katika hicho kisima, tukaingia mpaka ndani, tukakutana na huyo mwamba wa miambani, huyo simba yuko hapa ametulia. Aliyetuongoza akaongea tu maneno, akamsalimia. Baada ya kumsalimia akamwambia, tuna wagonjwa, tuna watu wana matatizo, tumekuja kufuata baraka ya maji, kwa tunaomba turuhusu. Yule simba akatazama, akageuka pembeni, hamuoni kaendea wapi, akapotea. Tukachota ya maji, tukatoka nayo, tukaja nayo juu. Maji yale sasa ukiyachanganya na maji ya mvua ambayo hayajagusa kwenye bati wala kwenye mti, yametoka direct, ukayachanganya na maji ya waridi ya Mariam, ukayachanganya na maji ya Zamzam, ukayachanganya na maji ya mto unaotembea, ukachanganya na maji ya bahari, alafu ukaandika aya maalum iliyopo katika Suratul Ra'd, ukaiandikia, ukampa mtu anywe au ajipake. Maajabu ya kwanza, mwili wake utafunguka, alafu ataanza kuyaona mambo yanamsubu kwenye maisha yake. Yani yeye anasibiwa na nini, ana matatizo gani, anaweza kuyaona live. Kama hilo halitoshi, Kama mtoto wako alishafeli darasani, haeleweki, maji haya ukimpa mtoto wako akiyatumia kwa nia, basi ubongo wake unafunguka, mtoto anarudisha ubora wake. Kama wewe mwenyewe ulikuwa na mahasira ya ajabu mpaka unajiogopa, hasira hizi mimi nitafanyaje? Ukinywa maji utakaa standard. Lakini kama mume wako ama mke wako amekuwa kiburi, anakusumbua, haeleweki, siku atakayopata maji kuingia kwenye mwili wake, aidha ndani au nje ya mwili wake, yakimgusa tu maji haya yanamrekebisha na anakuwa yuko salama na mtafurahia maisha. Sema insha Allah. Hii ndio zawadi kutoka Zanzibar nataka nikupeni. Wangapi wanasema wako tena na zawadi? Mkono juu. Shusha mkono wako. Zawadi hii ndugu yangu Juma Kalinga, nitaomba tuitoe kesho hapa.
تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات.